بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله شكرا على نعام منه تترى، نحمده سرا وجهرا وبالغدو والآصال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول بلا بداية وهو الآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إلهي إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك، تطلب النفس حمى طاعتك وتخفي عن الناس سنى طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. حيا الله هذه الوجوه الطيبة النيرة، وأسأل الله تعالى العلي القدير كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا في جنات الفردوس ورياضها. Watukufu ndugu zangu Waislamu, furaha yangu ni kubwa sana kukutana nanyi tena baada ya kupita muda. Waqad yajma'u Allahu shatitaini ba'dama yadhunnani kulla dhanni alla talaqiya, na Mwenyezi Mungu huwakusanya tena wapenda nao baada ya kudhani kwamba hawataonana tena, lakini angalau tena tumeonana, na alhamdulillah, namuomba Mwenyezi Mungu azidishe mapenzi kati yetu na tuwe tunaonana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu na vikao miongoni mwa vikao vya kheri ya Rabb. Tunakushukuru Mola wetu kwa kutujalia tukawa na siha na afya njema. Siha na afya ni neema ambazo Mtume alizitolea mfano akasema watu wengi sana huwa wanapata hasara kwa jinsi wanavyozitumia neema mbili hizi. Neematani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wanapunjwa watu wengi kutokamana na namna wanavyozitumia. Neema ya kwanza ni nafasi, wakati. Neema ya pili ni siha, uzima. Wala ya'lamu na'ama as-sihha illa al-marda. Na ukitaka watu wakuelezee hasa neema ya siha, basi waulize wagonjwa walio vitandani, waulize wao wanajua hasa nini neema. Kwa sababu mtu anapokuwa katika jambo huwa halioni umuhimu wake mpaka alikose. Amani, ukiwa katika amani huijui umuhimu wake. Kikosekana amani, kukawa na vurugu, huwezi kutoka, ndipo utajua faida ya amani ni kitu gani. Biashara zako haziendi, watoto hawasomi, kazi hazifanyiki, matembezi hayafanyiki, hata hizo starehe hazifanyiki. Kila kitu kina paralyze. Na ndio maana msemaji akasema, sayadhkuruni qaumi indama yajiddu jidduhum wa fi llailati adh-dhalmai yuftaqadu al-badru. Watu wangu hawajui umuhimu wangu kwa sababu mimi nipo pamoja nao. Imam Songoro hatuoni umuhimu wake kwa sababu tunamuona tu mabarabarani siku zote yupo, hata akitufanyia jambo hatulioni thamani yake, lakini siku akiwa hayupo ndo tutaujua wema wake na thamani yake. Ndo watu wanasema wakati wa kiza ndio watu wanajua faida ya mng'aro wa mwezi. Unapojikwaa ukavunjika vidole, ukaanguka, ukajipiga na vikuta, ukajipiga na miti, unauliza mbona hivi? Ala, kumbe hakuna mwezi. Lakini ulipokuwepo ulikuwa hujui thamani yake. Sasa tuwatukuze watu wanaotupa elimu, wanaotukusanya kama hivi, maimamu, mashekhe, ulama, wazee, watu wenye manufaa, kwa sababu wakiondoka itakuwa ni hasara kwetu. Kwa ajili hiyo siha nayo, afya nayo, kwa sababu unayo wewe katika kiwiliwili chako, unaona hii ilikuwepo tu. La, sio kila mtu ana siha na afya. Katembelee hospitali uone, kuna watu matumbo yametoka yako nje, kuna watu wana kansa, aadhana Allahu wa iyyakum. Kuna watu wana maradhi hatari, kuna watu wamekuwa katika hali mbaya, anatamani aondoke katika ulimwengu apumziki kutokamana na dhiki ya tabu ya maradhi aliyokuwa nayo. Neema ya siha umepata wewe. Je, umenyanyua mikono yako kwa Allah ukashukuru? Bado wewe unatamani tu mtizame mtu ambaye yeye amekupita kineema? La, Mtume anasema ukitaka kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fa inna dhalika ajdaru bi alla tazdaru ni'mat Allah. Mtizame aliyo chini, usimtizame aliyo juu. Kwani ukimtizama aliyo juu kila siku utasema Mungu anakuonea, wengine anawasifu. Lakini ukimtizama aliyo chini utajua kwamba wewe una mambo ambayo wengine hawakupata. Ikiwa unalia hukupata viatu sikukuu hii, kuna mtu yeye hana mguu umekatwa, sasa yeye aliye nini? Basi wewe una mambo ambayo wengine hawakupata. Kila wakati sema alhamdulillah, na sisi tunakushukuru ya Rabb kwa kutupa afya na neema ya siha. Fa na'matu sihhati tajun ala ruusi alibad la ya'lamu thamanah illa almarda. Wagonjwa ndo wanajua neema hii, wanaweza wakaeleza kwa ufasaha kuliko sisi faida ya siha. Basi tumshukuru Mola wetu kwa kutupa. Na ndiyo maana baba mmoja mwenye hikma alimuhusia mwanawe akisema, ya bunayya laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha falam ajid ahla min al-afiya, mwanangu nimeonja vitamu vingi lakini sijawahipo kuonja kitamu kuliko afya. Mzee, ni maneno ya uongo haya? Kuna kitu kitamu kuliko afya? Kwa sababu hata kitamu unachokijua wewe, kama unaumwa utaona sio kitamu. Unaweza ukala chakula tamu hata ukakwambia unaonaje testi yake, kwa sababu una malaria, una pneumonia, una maradhi, mimi naona uchungu, tusisikii kitu chochote. Ndio maana wanasema qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami wama dharra al-wuruda wama 'alayha idha al-mazkum lam yat'am shadhaha. Ukiwa na mafua ukipewa yasmini zile yasmini tunajua, naam, mimi nafikiri wale yule anatoka Wete yule anajua yasmini, labda nafikiri labda lina jina lingine huku, lakini yasmini zinanukia. Lakini ukiwa na mafua unasikia uturi, manukato, mafuta mazuri yananukia. Ukiwa mafua ni grip, ndio huwezi kusikia neema ile umenyimwa ile basi. Na ukiwa na tamu kabisa ya kuwa unahisi sukari imejaa au nini, mpaka upate afya ya kuweza kudescribe na kueleza kwamba sasa naona kitu fulani, na macho yanaogopa mwangaza wa jua kwa sababu unaumwa. Kwa hiyo neema ya siha ndiyo inayotufanya tukajua vizuri na vitamu vyote. Basi ambia mwanangu, laqad dhuqtu at-tayyibati jami'an kullaha falam ajid ahla min al-afia wa hamaltu al-hadida wal athqal, nimebeba vyuma vizito na mambo makubwa katika umri wangu. Falam ajid athqala min ad-dain, sijawahi kubeba kitu kizito kuliko deni. Deni ni kitu kizito.
Na kuna watu ndugu zangu wanakufa kwa sababu ya stress za madeni. Na wewe Muislamu ukiwa unajua yuko ndugu yako Muislamu ana madeni, unamdai wewe, kama wewe una uwezo wa kumsamehe kwa kuona hali yake, msamehe mapema, usisubiri anakufa alafu imefika msikiti, maskini kafa, nilikuwa namdai, nimemsamehe. Pengine deni lako ndo limemuua. Msamehe kabla hajafa. Ndio aya zile za deni mwisho mwisho kule, sawa in kana dhu usra fanadhiratun ila maisara. Kama kuna uzito, ni wema mtu akamsamehe mwenzake. Ona, mimi nakuona kwamba una struggle, huwezi kulipa hili deni, nimekusamehe, ila itampa faraja na unaweza ukamwondoshea matatizo mengi sana. Kwa hiyo siha ni kitamu, deni ni uzito. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Ndugu zangu Waislamu, ashrafu ma fil ard, kiumbe kilichokuwa bora kabisa katika hii ardh, al-insan, ni mimi na wewe mwanadamu, mzuri wa sura. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika maumbile mazuri kabisa. Undur ila dhaka al-insan, muangalie, shair Rasif anasema mtizame yule mwanadamu. Undur ila dhalika almar, mtizame huyu mtu. Wakul, jiulize, man shaqqa fihi basara, ni injinia gani alimtoa macho, structure ya meno, pua akaiweka pahala pake, mikono tena yote iko size, hakuna mkono mmoja ni mrefu mwingine ni mfupi, miguu na kila unachokiona katika viungo unasema kilipaswa kuwa hapa kweli kweli, na hesabu zake ni accuracy, kwa sababu unaona masikio haya, ingelikuwa moja limezidi kidogo, lingine limekuja chini kidogo, basi hakuna kiumbe angetisha kama mwanadamu. Lakini angalia handasa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mdomo uko pahala pake. Unaonaje mdomo tungeutoa tukaweka kwenye goti moja, ikawa ukichukua tonge la ugali unapeleka kwenye goti, alafu pua iko huku kwanza, ukitaka kusikia harufu unapeleka huku kwanza, unasikilizia. Lakini Allah sema walaqad khalaqna al-insana fi ahsani. Ahsani ni sigha min siyagh al-mubalagha. Ahsani yani uzuri zaidi. Ndio maana yule mtu alimwambia mkewe, anti taliqun in lam takuni kalqamar, mke wangu nimekuacha talaka, ikiwa hutokuwa mzuri kama mwezi, basi ndio talaka yako. Mkewe akakusanya virago akaondoka. Akafika nyumbani, anaulizwa na wazazi wake, mbona umerudi? Akasema mume wangu ameniacha kwa sababu amenipa talaq muallaq. Ulama al-fiqh ndio talaq muallaq bisharti, yani ikiwa hukuwa mzuri kama mwezi wewe umeachika, mimi nitakuwaje mzuri kama mwezi? Alqamaru yuniru lilkauni kulli, angalia mwangaza wa mwezi namna una, mimi ndo nani? Basi nimeachika. Baba akaenda kwa kadhi, kadhi akamwambia hii talaka vipi? Akamwambia hii talaka ngoja tukusanye jopo la mashehe tuwaulize. Wakakusanywa mashehe, na hiyo ndio faida ya mashehe. Alaikum bilulamai falaula alulama lakana nnasu kalbahaim, jilazimisheni kuwa nyuma ya wanachuoni, kama si wao wangekuwa watu kama wanyama. Basi wakaitwa mashehe, kila mmoja akatoa fatwa yake. Mmoja akasema hii siyo talaka, kwa sababu huyu mama ni mzuri kuliko mwezi. Ushahidi wake nini? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ahsan, hakuna kama mwanadamu, kiumbe chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu ni mzuri. Kwa hiyo rudi kwa mumeo, talaka haikupita, akarudi. Kwa hiyo ajmalu ashrafu ma ala al-ardi al-insan, kiumbe bora kabisa aliye hapa duniani ni mwanadamu. Walaqad karramna bani adam, hakika tumewapa ikramu wanadamu. Wa akramu ma fil insan alqalb, na kiungo bora kilicho ndani ya mwanadamu ni moyo. Wa akramu ma fil qalbi aliman, na kiungo bora kilicho ndani ya moyo ni imani.
Kiumbe bora kilicho juu ya dunia ni mwanadamu. Kiungo bora kilicho ndani ya mwanadamu ni moyo. Kiungo bora kilicho ndani ya moyo ni imani. Tunakuja kwa daraja na umuhimu wa kila kitu kilichotajwa hapo. Wewe ni muhimu sana. Wa idh qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Adam akashuka, na sisi ndo kopi za Adam, sisi ndo wanawe. Allah ametuleta tuwe tukamate zimamu umuri ya maisha na tuendeshe khulafa katika hii dunia, viongozi, na ametupa tools na nyenzo zote. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, tunauongoza ulimwengu na tunauamirisha. Lakini mwanadamu huyu ambaye ni bora, kuna kiungo bora kilicho ndani ya moyo wake, nacho hicho kinatakiwa kichungwe. Mtume anasema ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kullu wa idha fasadat fasada aljismu kullu. Katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu, kinyama, hicho kikiwa kizuri mwanadamu yote anakuwa mzuri, yeye mzima. Usishughulike sana na sura ya mtu. Anawezekana mtu akawa na sura mbaya sana, lakini moyo wake ukawa mzuri sana. Ndiyo mshairi anasema ulufu hayakilin fi ulufi tibain yuhayyiruni minha tabaud walqurbu hadha damimun jadhbun bidamamatihi wa hadha jamilun laysa fi husnihi jadhbu. Mshairi anasema nimeshangaa, ulufu hayakilin, maumbile alf mbali mbali, fi ulufi tibain, na tabia mbali mbali, yuhayiruni minha tabaud walqurbu, zote zinanichanganya namna zinavyokuwa karibu na zinavyokuwa mbalimbali. Anasema hadha damimun, mwingine sura yake ni mbaya, jadhbun bidamamatihi, lakini anapendeza mno kwa sura yake mbaya, kwa sababu kinachoangaliwa sio sura. Inna Allaha la yanzuru wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatizami uso wako, hatizami sura yako, hatizami cheo chako, atizama moyo. Kuna kiungo muhimu sana kinafuatiliwa katika moyo wako, kinafuatiliwa katika mwili wako, na hicho kiungo hicho ndicho kiungo ambacho kikiwa kizuri, wewe mzima unakuwa mzuri. Sasa hicho ndio cha kutengezwa, hicho ndio cha kuendewa mbio, hicho ndio cha kushughulikiwa, hicho ndicho kitu ambacho mtu apoteze wakati akitengeza hicho. Lakini sisi tunaangalia kurembesha sura zetu, mili yetu, nafsi zetu, tunakwenda mbio kwa ajili ya vitu vya kidunia. Anasema mwanadamu namna gani huyu unaoenda mbio na vitu ambavyo vitakupa hasara, hushughuliki na kitu ambacho ni faida kwako. Mwanadamu unasemaje? Innama sumita al-insan, nafsu al-insan, ile ndio ya kushughulikiwa nafsi yake. Basi wewe nenda mbio kwa mambo ya faida. Atatlubu ribha mimma fihi khusranu aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin nafsi la bil jismi insanu. Wewe umeitwa insan, kuna mambo yamekupa value, miongoni mwa hayo ni moyo wako. Kwa moyo ni kiungo muhimu. Mtume anasema idha salahat salaha aljismu kullu, kikiwa kizuri wewe mzima utakuwa mzuri, na kikiwa kibaya wewe mzima utakuwa nani? Mbaya. Na ndio maana nasikia kuna watu wengine amekufa na maradhi ya moyo, lakini ukisoma historia yake alikuwa ni mtu ambaye hana moyo kabisa, ni heartless person, ni rajulun bila qalb. Kwa vitendo vyake alivyokuwa hana moyo. Kwa sababu mwenye moyo anaonyesha kutokamana na vitendo vyake vizuri, kwa sababu moyo wake ni mzuri. Kwa hiyo ashrafu ma fil insani alqalb, kiungo bora kilichomo ndani ya mwili wa mwanadamu ni moyo. Wa ashrafu ma fil qalbi liman, na kilicho bora ndani ya moyo hakuna kama iman. Tufanye observation ndugu zangu, Je, ndani ya nyoyo zetu zipo imani? Na ni nini imani? Nilipokuwa chuoni, mwalimu wetu wa history, Mwenyezi Mungu amrehemu, anaitwa Sirajur Rahman katika chuo Kenya pale Mahad Kisauni, Sirajur Rahman An-Nadawi alitupa kisa namna gani Waislamu waliingia katika Uislamu nchi ya Mongolia. Mongolia ni moja katika nchi zenye historia kubwa. Vipi waliingia katika dini? Sheikh Siraj, Mwenyezi Mungu amrehemu, alizungumza kitu kikubwa sana kinachohusiana na imani. Anasema tabia za watu wa Mongolia hapo zamani ilikuwa ni tabia kama zile za Kiswahili tunavotoka tukiona paka tunasema paka mweusi, siku yangu yote imeharibika. Ukitoka ukijikwaa mguu wa kushoto unageuza njia, unasema huko hakuna kheri. Ile manake wanasema zile tabia za nuksi nuksi, vitu kama hivyo ambavyo vimekatazwa katika Uislamu. Hakuna kwamba mtu aone vitu kama paka au mnyama fulani aseme nuksi na kufuata huko, la, utakuwa hujamwamini Mwenyezi Mungu. Sasa watu wa Mongolia walikuwa na tabia hizo, lakini tabia zao wao, ili kuwe na nuksi kubwa katika maisha yake siku ile, aonane na Muislamu. Akimuona Muislamu basi uso wake unasawijika, unasema leo siku yangu yote imekuwa mbaya. Jinsi watu walikuwa wanavyowachukia watu wa Mongolia. Basi kuna watu aina hiyo, na wao ilikuwa miongoni mwa tabia zao. Hata sisi Waswahili sema mtu wa kwanza kabisa atakayekuja katika biashara asubuhi, ukifungua duka basi umuuzie, unahakikisha unamuuzia. Usipomuuzia basi utakwenda kapa hivyo hivyo mchana mzima, hutofanya biashara. Kwa hiyo wanahakikisha baadhi ya watu kwamba ukiingia wa kwanza tu dukani, basi material ilikuwa inauzwa labda faranka 15,000 kwa mita, labda atakwenda hata akuuzie kwa 5,000, lakini hakikishe unanunua ili watu wengine nao wafuate. Basi anasema mmoja katika wafalme wa Mongolia alikuwa na mtoto wake. Huyu mtoto alitoka kwenda kuwinda, kusaka. Ana mbwa wake yuko juu ya farasi. Kufika njiani mbele kule akamwona shekhe anakuja na kanzu yake na kilema. Yule mtoto akaona leo ni siku yangu mbaya kwa sababu Muislamu nishamuona. Akageuza. Yule shekhe akamwambia, vipi, mbona unaondoka? Akamwambia, Muslim, hadha kalbi ahsanu mink, huyu mbwa wangu huyu bora kuliko wewe, siwezi tena kwenda huko, njia hii imeshakuwa mbaya. Kageuza, kalbi ahsanu mink. Angalia watu waliokuwa na imani katika nyoyo zao. Akamwambia, lahadha kidogo, naomba nisikilize. Hakukasirika, hakubabaika, hakunyanyua upanga, kwa sababu alfikratu la tualaju illa bilfikr. Mawazo, solution yake ni mawazo, sio upanga, sio vita. Nenda kwa mawazo, kwa mawazo, rai kwa rai, fikra kwa fikra. Kaambia taala, umesemaje? Nsi nimesema inna hadha alkalb ahsanu minka ayuha almuslim, huyu mbwa ni bora kuliko mimi, kuliko wewe. Asema haya sahih ma taqul Sheikh, sahih sahih, ni kweli kabisa, lakin in ana mutu ala alkufr fakalbuka ahsanu minni wa in mutu ala aliman fa ana ahsanu minka wa min abika wa min kalbika. Mimi nikifa katika iman, mimi ni bora kuliko mbwa wako, kuliko wewe, hata kuliko babako mfalme, kwa sababu mko katika mila isiyokuwa. Lakini nikifa katika kufr, fakalbuka ahsanu minni. Kweli kabisa, mbwa huyo atakuwa bora kuliko mimi nikifa katika kufr. Iman. Imani ni kitu chenye value kubwa sana katika nyoyo zetu. Na imani ni nini? Msikilize sasa.
Yule mtu kidogo ikamuingia katika akili yake, anataka kusema nini huyu? Ma huwa al-iman, hiyo imani ni kitu gani? Akamwambia rudia. Sasa in mutu ala al-kufri fakalbuka ahsanu min wa in mutu ala al-imani fa ana ahsanu min kalbika wa minka anta wa min abika. Bas akamwambia, unaweza ukanieleza nini imani? Akamwambia nipe wakati mdogo tu. Lakini akamwambia subiri, kuna wakati mzuri nataka uje nikupe nafasi nyumbani, sio hapa barabarani, nyumbani kwetu, lakini unieleze ma huwa al-iman. Mimi ni mtoto wa mfalme, lakini nitataka kujua wakati huo ambao mimi nitakuwa ndio mfalme wa nchi, imani ni kitu gani? Lakini sasa hivi babangu ndio mfalme na mimi siwezi kupata ufalme mpaka atakapokufa yeye. Akamwambia naomba nikueleze hata kabla hajafa babako, kwa sababu watu wa da'wa wana haraka ya kufanya watu waingie katika. Yule akamwambia la, sasa hivi usinieleze, lakini nakuahidi mbaba akifa, mimi nikiwa mfalme nitakuita uje kwangu unieleze nini imani. Yule bwana akaona si nimekosa hii golden chance. Yule bwana amenizuia nisimueleze chochote mpaka babake afe, yeye awe mfalme. Lakini akawa akarudi nyumbani siku hiyo ana furaha kubwa sana, kwa sababu amepata nafasi angalau ya kusikiliza, kwa sababu hawa watu hawamsikilizi hata Muislamu akimwona tu anageuza sura, lakini angalau kuongea naye amepata. Kafika nyumbani, baba akawa anaishi na familia yake, alim akaeleza furaha yake kwa watu wake wa nyumbani siku ile, leo mnajua nimekutana na mtoto wa mfalme na ameniahidi kwamba nikamweleze ma huwa al-iman, lakini fursa hii ameniambia baada ya yeye kutawazwa mfalme. Watamuru al-ayyam, siku zimepita zimepita zimepita, alim anaugua, bado mtoto wa mfalme hajapata kuwa mfalme. Anamuita mtoto wake alim, anamwambia ya bunai, nilikutana na mtoto wa mfalme, tuliahidiana siku miongoni mwa siku nikamweleze imani ni nini atakapokuwa katika kiti, lakini mimi naona nitakufa kabla hata yeye hajawa mfalme. Kwa hiyo nakuachia wasia, wasia mimi ambao nataka ufanyie kazi nikifa mimi. Chukua wasia huu usikilize habari za kutawazwa kwa mtoto wa mfalme. Akitawazwa yeye tu, nenda kamshereheshe imani ni kitu gani. Mtu anaacha wasia kwenda kueleza tu imani ni kitu gani ambacho sisi tunacho sote hapa, tumekipata free of charge, kiko katika nyoyo zetu, hatujui, hatutambui, hatuthamini, hatufahamu uzito wake. Ndicho kinachokubainisha wewe ukawa na kima mbele ya Allah. Mtoto anachukua wasia, hawahusiani kwamba nikifa shamba lile ni lako, nikifa nyumba ile ni yako. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut, anawauliza ya baniya ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik. Hicho ndio kitu muhimu. Wakati wa kufa wanaulizana utaabudu nini, utaabudu nini? Lakini bwana baba unakufa, lakini hujatia saini zile document, zile mali zile zije zikapotea bure. Baba anakufa lakini anatilishwa saini. Saini apatia gumba ile, hajui kuandika, anachukua kidole tu wanamtilisha saini. Na wengine hawasubiri baba afe mwenyewe peacefully, wanampiga nyundo, wanamuua, wanasema kadondoka chooni baba, kumbe wamemuua ili wapate kurithi, kwa sababu iman haipo. Ndio maana yule bwana ambaye alikuwa na watoto wake anawaendea mbio, amewatajirisha, amekuwa tajiri mkubwa. Siku amepata maradhi ya kansa, amelala, amekuja shekhe kuja kumfanyia ruqya, akamwambia shekhe, naomba watoto wangu wote watoke, nibaki mimi na wewe. Watoto wakatolewa. Unasemaje? Kabla ya kusema, anasema akamwaga kilio kikubwa, baba analia. Shekhe akamnyamazisha, usilie. Shekhe anasema ni mzee mwenye hela, Mandhari yake ni watu mamilionia. Unalia nini? Akamwambia nalia kwa sababu umri huu unaoniona mimi fika miaka zaidi ya 70 sijamsujudia Mola wangu, sijafanya ibada. Sasa nakufa mimi elhali mimi sina kitu chochote katika akaunti yangu kwa Allah. Shekhe akampa moyo, akamwambia maadamu hujafa, babu taubati maftuh, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaqbalu taubata ahadikum ma lam yugharghir. Rudi kwa Allah. Na kwa sababu una mali, anza kuzitumia mali zako kuinunua pepo ya Allah. Na watoto unao, mimi ninajua hata ukifa watoto wako hawa watakusaidia kukufanyia angalau sadaqatun jari. Alipotajiwa watoto akalia kweli kweli, usiwataje hawa watoto, si watoto hawa. Mzahili mmoja sema hizi si vijana, ni zijini, hao sio watoto. Kwa nini? Anasema hawa ndio maana nimewatoa ili niongee na wewe. Kama ni watoto nisingewatoa, lakini si watoto hawa. Siku moja anasema walikuwa wanazungumza mbele yangu hapa, mimi naumwa. Nikamwambia wanangu, niachieni nafasi, mimi naumwa, sitaki kelele. Wao wakawa wanaongea, wanazozana, wanapanga mikakati ya kutumia tu mali. Basi nasema nika act kama nimelala. Laisa kullu man aghmada ainaihi naima, sio kila aliyefunga macho kalala, wengine. Basi baba akafunga macho kisha akatosa, akasema kalala. Sasa wakabadilisha chapter na channel, wakaanza kurithishana mali ya baba kabla ya baba hajafa. Sasa hapo ndipo kivumbi kilipotoka. Wewe bwana utachukua ile nyumba iko kule, na wewe utachukua ile ya pale. Mimi kukuwa mkubwa nitachukua ile nyumba iko pahala fulani, na yule nyumba wanagawana, baba yuko hai. Sasa wakafika, kuna nyumba nyingine zinakaa ile mitaa mikubwa mikubwa ile ya kitajiri. Mmoja akasema mimi ndo napaswa kuchukua nyumba ile. Hapo kukawa na ugomvi, wakawa wanapigishana kelele mbele ya baba yao amelala, wanampigia kelele wao, kila mmoja anaitaka yeye nyumba ile. Sasa shekhe, hawa watoto wanaorithi mali yangu wakati mimi mwenyewe niko hai, kweli ni watoto hao? Ndugu yangu Muislamu, mali ni mtihani, lakini na watoto nao ni mtihani. Lakini wangekuwa na imani kidogo tu, wakawa wanaijua kauli yake Mwenyezi Mungu, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hajui haya isipokuwa mwenye imani. Hajui haya, hajui thamani ya baba kwa baada ya Allah na mtume tu. Baba should come first, mama should come first, na kila mmoja na daraja yake. Akiambia fulan taal, fala taqul lahuma uff, nusu ya neno huruhusiwi kusema mbele ya baba. Angekuwa na imani angetambua haya, lakini anamwambia mwanawe, mwanangu, akifa mfalme akitawazwa mwanawe, idhhab ilaihim washrah lahum ma huwa aliman. Fayamutu almalik, mfalme anakufa Mongolia, anakwenda mtoto kufika kwenye palace, anataka kuingia, amezuiwa askari. Tena Muislamu, oh, Muislamu, ayuha almuslim, madha turid, unataka nini hapa? Asema na salamu kwa mfalme. Yule mtoto sasa amekuwa mfalme. Sema la, watu kama nyie kuonana na mfalme hapa mtaka kutia nuksi hapa, haiwezekani. Sasa siwezi kutekeleza wasia wa mzee wao wenyewe, sisi ni nuksi kwao, itakuwaje? Karudi, kaja mara ya pili, kazuiwa. Mara ya tatu alipigwa. Inaonekana huyu mtu mbaya anataka kwenda kumdhuru mfalme, kwa sababu sisi hatuna uhusiano wowote na Waislamu.
Akarudi akatafuta njia, akauliza mfalme analala wapi, kwa sababu unaona chumba kile pale pale ndo chumba chake. Alfajiri siku hiyo, alfajiri, wakati alfajiri, akasimama beside ya chumba cha mfalme, Allahu akbar, Allahu akbar, akatoa adhan. Mfalme ameamka, askari wote, who is this? Kelele hizi, unaona kelele? Anasema yuko mtu hapa kila siku anakuja eti anataka kuonana na mfalme na sisi tunamzuia, yeye ndo anapiga kelele hizi. Anasema sasa mkamateni, msimpige, msimuue, uriduhu hayyan, namtaka nimuone yuko hai. Watu gani hawa wanatufanyia fujo? Kumbe ile ni mbinu, akamatwe apelekwe aonane na mfalme. Yote anataka kusherehesha ma huwa al-iman. Amekamatwa, amepelekwa kwa mfalme. Huyu hapa ndo anapiga kelele zote hizo. Sasa wewe unataka nini? Jai'un, una njaa, unahitaji chochote? Akamwambia la, mimi sina njaa, lakini unakumbuka siku moja ulionana na mzee fulani ukamwambia ayuha almuslim kalbi ahsanu mink. Akamwambia la, karikoli. Basi yule ni babangu, mlikuwa na ahadi ukiwa mfalme aje akupe imani kitu gani? Naam. Kaambia basi mimi ni mwanawe na aliniachia wasia, ukiwa mfalme nije nikupe ma huwa iman, na leo nimekuja. Kaambia basi, hey, mzee askari, mchukue mpeleke kwenye sebule yangu, subiri huko, mimi nakuja. Kweli na kuna watu hata kama sio Waislamu, lakini akhlaq zao ni za hali ya juu, hawavunji ahadi, wanaheshimu watu, na hizi ndo akhlaq. Na ndio maana Ibn Taymiyyah akasema inna Allaha yansuru ad-dawlata al-kafira in kanat adila wala yansuru ad-dawlata al-muslima in kanat zalima. Mungu anainusuru dola ya Kiislamu, dola isiyokuwa ya Kiislamu kwa sababu ya uadilifu, lakini hainusuru dola ya Kiislamu kwa sababu ya dhulma. Allah anaangalia pia, Muislamu unadhulumu, asiyekuwa Muislamu anafanya justice. Ndio maana unaona nchi nyingine ambazo sio za Kiislamu zinaheshimu watu, zinawapa watu mishahara, zinaangalia hali za watu wao, zinawapa watu priority, heshima inakuwa kubwa, adala, justice kila pahali, uhukumiwi tu bure bure, unapewa nafasi. Vyote wametoa kutoka katika Uislamu, hurriya tama. Basi akamwambia nisubiri huko nakuja. Basi mfalme akavaa nguo zake akaja, akamuuliza sasa, he, ishrah li ma huwa al-iman, nieleze iman. Sasa akaanza kumchambulia imani ni kitu gani. Ndio nikawaambia ndugu zangu, ashrafu ma fi lqalbi al-iman. Akamtajia hizo aya ambazo tunazisoma. Hata Waarabu walipokuwa mbele ya Mtume saa salam, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Iman ni kitu kingine, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Iman ni kitu kingine. Mtu akishakuwa na iman, kuna kile kitu ifal la tafal, anaangalia wapi nimeambiwa ifal, wapi nimeambiwa la tafal. Na hata mu'min akikosea pahala alipoambiwa ifal, yeye akasema la tafal, au mahala la tafal akasema ifal, pia mu'min ana mwelekeo wake, hurudi haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Hii ni kusema kwamba waumini wanaweza wakakosea, wanaweza wakafanya dhambi, lakini hata wakifanya dhambi haraka wanakumbuka, wanarudi kwa Allah, wanatubu. Walam yusirru, Hawaendelei kuhugubikwa katika dhambi, wanarudi kwa Allah. Ana sifa maalum. Mu'min ni mtu mwingine. Mu'min akisikia aya za Qur'ani ndizo zinazomfanya awe na utulivu. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'min huyo, mu'min ni yule ambaye amesifiwa. Angalia suratul Ali Imran, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, so wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minina alladhina istajabu lillahi warrasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun 'azim alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin 'azim. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Imani imetajwa mara ngapi hapa? Na kila ikitajwa hawababaiki wenye imani. In kuntum mu'minin, ikiwa ni waumini wa kweli. Kisha kufaulu kwetu, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Hawafeli waumini kikuwe na imani katika nyoyo zao. Moyo ambao una imani ni moyo ambao haujafa, na ndio maana wanadamu wote wakaambiwa wako katika hasara. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Kwa nini? Kwa sababu imani ndicho kiungo muhimu sana. Ndio maana Allah akasema walakinna Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, ameipamba katika moyo hiyo imani. Imani ni kitu kikubwa ndugu yangu. Msikilize Allah katika mambo mazuri, sifa nzuri za hawa watu watakaowataja. Kitu gani kimetangulia? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibna as-sabil was-sa'ilina wa fi ar-riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha 'ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Angalia makarimul akhlaq zilizotajwa, angalia ausaf za watu wema. Jichunguze we umo katika hizi sifa zilizotajwa hapa. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si katika wema tu kuelekea mashariki na magharibi kwa kibla. Walakin albirra, lakini miongoni mwa wema ambao mnausahau, man amana billah, nambari moja hiyo, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na akamkuta Allah anamweleza mambo akayasikiliza. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Yote haya imani should come first. La imana lahu, mtu hana imani hana kheri. Lazima kuwe na imani. Na Mtume akatangaza wazi akasema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Sasa la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama. Hamwingii peponi mpaka muamini. Ndio kitambulisho cha kwenda katika imani. Imani ikikosekana, imekosekana kila kitu. Imani imekuja nambari moja.
Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika, na siku ya mwisho, kwa sababu ukiamini siku ya mwisho mambo yako utakuwa unafanya wa tasna kamashin ala ardhi shauki yahdharu ma yara, kila kitu. Imani hii ndiyo inayofanya mabadiliko katika maisha ya mtu. Watu wa Mongolia, mfalme wao akasikia imani ni kitu gani, na yeye akatoka akatangaza kwa watu wake kwamba kutoka leo mfalme wenu amebadilika, yeye ni mu'minun, anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wananchi wakishamwona kiongozi wake katika dini fulani, na wao hukimbilia kule. Ndio Mtume akasema almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu yuko katika dini ya mtu wake, rafiki yake, kiongozi wake, wote nyuma yake kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sheikh Siraj Ar-Rahman An-Nadawi rahmatullahi alayhi asema huu ulikuwa ni bidaya ya Islam kuingia katika Mongolia, kwa kuingia wafalme wao na viongozi wao, na hatimaye imani ikatanda. Leo huko kuna Waislamu, kila ulimwengu na Waislamu. Lakini imani, ndugu yangu Muislamu, jifakhirishe kwa kuwa unabeba kiungo kitakatifu ambacho ndani yake kuna imani. Mwenyezi Mungu azithibitishe nyoyo zetu katika imani. Allahumma thabbit qulubana ala al-iman. Allahumma thabbit ala al-imani qulubana. Allahumma ijma' shamla al-muslimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Ya Rabb.